Naomba niseme machache yafuatayo. La kwanza, natamani tume kuhakikisha tume inaanza kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo mbalimbali iliyowekwa. Balozi, kama kuna tume tunataka iwe huru kutekeleza majukumu yake, hii tume nataka iwe huru kutekeleza majukumu yake. Let's protect it, tusiingilie na msikubali kuingiliwa. Mlindwe na sheria tumeitunga, ziko kanuni, tumetekeleza mambo mbali. Kama kuna mahali kuna shida, bora turekebishe sheria na kanuni, lakini msiendeshe kwa matakwa na utashi wa watu. Tuendeshe kwa mujibu wa sheria. La pili, kuhakikisha utoaji wa huduma unafanyika kwa njia za kidigitali. Na nakushukuru Katibu Mkuu, umesimamia hili, limeanza vizuri sana. Nilisema hatuwezi kuwa wizara ya kidigitali halafu taasisi zetu zinafanya kazi kizamani. Ili kurahisisha utoaji wa huduma nchini kote, hasa ukizingatia kuwa tume bado haina ofisi mikoani na kikanda. Hivyo hakikisheni mifumo inakamilika na iwe mifumo inayozungumza. Nchi yetu kubwa, watu ni wengi. Sitaki kusikia watu wanatoka mikoani wanakuja kuitafuta tume Dodoma au kuitafuta tume Dar es Salaam. Hapana. Tunataka nyinyi muongoze kwa watu kule kule waliko, wawe na uwezo wa kutumia mifumo, wakalaunch taarifa zao, kama ni malalamiko yao, usajili wao ufanyike bila bugudha, na inawezekana. Na kwa taarifa ambayo mmenisomea, ninaamini kwamba inawezekana. Ningetamani sisi tuongoze kwa kuwa na mifumo inayosomana. La tatu, mwenyekiti umesema hapa, hili jambo kwa nchi yetu sio jambo lililozoeleka, na kwa hiyo ni rahisi watu kutolitumia kwa kutojua. Kwa hiyo kwanza, kujitangaza na kutoa elimu kwa umma kuhusu uwepo na majukumu ya tume, kwani kwa sasa bado watu hawafahamu uwepo wa tume. Hivyo mjipange kusimamia swala hili, lakini pia kuandaa makongamano ya kikanda na kimataifa, tuwakaribishe na wenzetu watupe uzoefu wao. Ili hili itawezesha upatikanaji wa fursa mbalimbali pamoja na kuvutia wawekezaji. Tunafahamu watu wengi walikuwa wakati fulani wana sita sita kuja kuwekeza kwa kukosekana kwa sheria na taasisi huru. Sasa ni jukumu letu kuwajulisha kwa vitendo kuwa Tanzania iko tayari, kwamba tumeweka sheria ambayo imekubalika, tumeweka tume iko huru na imekubalika, na tuko tayari kwa wao kuja tuwasaidie, tuwaonyeshe Tanzania ni salama kama ambavyo rais amekuwa akitangaza. La nne, kuandaa mpango mkakati. Mmesema mmeshaanza kazi hiyo, upitisheni kwenye bodi, na namna bora ya kutoa huduma kwa viwango vya kimataifa. Sitarajii kupokea malalamiko kuhusu utoaji wa huduma unless ni jambo ambalo kabisa liko nje ya uwezo wenu. Na kama ninavyosema, tunataka viwango viwe vya kimataifa. Nataka siku moja watu watoke kule waje wajifunze, na inawezekana. Lakini la mwisho, la tano, kusimamia na kuhakikisha watumishi wa tume wanakuwa wanajengewa uwezo mara kwa mara ili kuendana na mabadiliko ya teknolojia, lakini kuimarisha mashirikiano. Na hapa ndio katibu mkuu na wote watakaohusika na recruitment ya tume, tutafute the top cream ndio waje kufanya kazi kwenye hii tume. Tusiweke watu ambao tuna mashaka nao. Na inawezekana wako Watanzania wengi wana uwezo mkubwa, wako vijana wengi wana uwezo mkubwa. Balozi, nina hakika mtasimamia tuhakikishe tunapata krimu nzuri, kwa sababu hapa kila Mtanzania anaguswa na hii tume. Kwa hiyo kazi zake lazima tupate watu wenye integrity nzuri, wenye uwezo mkubwa, the cream ya nchi yetu. Tu recruit, msikimbie kujaza nafasi.